Hello, this is CJ Music, Calebjulius. Karibuni sana kwenye tutorial ya leo. And leo tunajifunza wimbo wa worship. Very simple song, Asante Yesu, Amen. Okay, so that's the song of today and yeah, so I'll play it. Niko ufunguo D. Sawa, major scale D ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kurudi 1. So yeah. So yeah, that's the idea of the song. So yeah, you have your D major 7 chord. That's the melody. So then I have E, E minor triad kwenye first inversion over D. So kurudi D. So again. So then naenda 6 ambayo ni B minor 7, B minor 7. So then 2, I have this cool voicing. So sharp 11 E, nime sharp the 11th, then I have my 13. So then 7 ambayo ni sawa, unaweza ukafanya hivyo. Sawa, unaweza ukafanya tu A over C sharp. So then sawa, so nafanya hivyo. Sawa sawa, alafu left hand, sawa, 6 7 1. Sawa, so nafanya alafu narudi tena nilipoanzia, kurudi hapo. So right hand again, left hand kwa pamoja. So 2 au sawa, so itakuwa ni sawa. So nikishatoka naenda 6, sawa, 6, alafu hiyo ni 2 3 kwenda 7. Nikifika 7 nafanya sawa, so from the top alafu kwenda 1, nafanya hiyo ni huku right hand ndio ninachofanya. So 3 4 sharp 4 kwenda 5, so kwenda 4, alafu Hiyo ni 4 3 2 4 3. Sawa. Okay, kurudi hapo. Okay, so kwenye left hand inakuwa na sawa, again 5 6 kurudi hapo. Sawa, so 5 6 7 6, alafu hiyo ni 6 5 4 5 kwenda 6, alafu unarudi 5. So kwa pamoja, so unaweza ukazingatia vidole. So from the top, then narudi 1, sawa, alafu 2, sawa, unaweza ukafanya so, sawa. Hii tunaita raise fifth idea. So raise fifth idea. So hii ni E minor 7. So tuna raise the fifth note kwenye E kuja hapa. So alafu na hapo pia hii ni F sharp minor 7. So tume raise the fifth note kwenye F sharp kuja hapa. So yeah. Sasa hii kwenye G, hii ni G major 7. So tuna raise fifth ile sharp 5 kwenda 6 ya G. Alafu nafanya flat 2. So kwenda 4, I mean kwenda 2 ambayo ni E minor, au unaweza ukafanya hivyo. So hapa nifanye tu E minor. Sawa, E minor. Alafu kwenda 4 ambayo ni minor, minor 6, G minor 6. So from the top, then so kwenda 1 over 5, alafu kutengeneza E7, alafu kumaliza 5 kurudi 1. So unaweza ukafanya hivyo pia. Then 7 6 7 6. So sawa. So these are just ideas, and cha muhimu ni kuzingatia timing. You need to stay kwenye tempo when doing such stuff. So yeah. I think that's all that I wanted to share with you. Unaweza ukatumia hizo trills na nini kufanya movement zako hata kama ni kwenye wimbo mwingine. So God bless you. I'll see you in the coming sessions. Ciao.